Na hapa kunaibuka maswali manne ambayo ningependa kushirikisha. La kwanza, kwa mtazamo wa mwenyekiti anaposema ili iweje, unaona kwamba hii ni kauli ya kususia uchaguzi. Sasa swali linakuja, je, CHADEMA kikiamua kususia uchaguzi, vyama vingine vyote vitasusa? Mwenyekiti anasema uamuzi uliopo sasa ni kuzuia uchaguzi iwapo hakuna mabadiliko kwanza. Swali, kweli katika mazingira ya kisiasa ya Tanzania tunayoyafahamu, CHADEMA ina uwezo wa kuzuia uchaguzi? Ukiniuliza mimi nitasema hivi, kama CHADEMA ina uwezo wa kuzuia uchaguzi, mimi nashauri CHADEMA ishiriki uchaguzi ili itumie nguvu hiyo hiyo ya kuzuia ishinde. Yeyote mwenye uwezo wa kuzuia uchaguzi huu ana uwezo wa kushiriki akaushinda. Swali la tatu, hebu tuwaze kwamba mabadiliko yameshindikana kabla ya uchaguzi na kwamba kwa sababu hiyo hawa wengine wanaendelea kushiriki uchaguzi. CHADEMA inasema tutazuia uchaguzi, na ikatokea CHADEMA ikashindwa kuzuia uchaguzi. Je, ikitokea CHADEMA ikashindwa kuzuia uchaguzi Oktoba, hatima ya CHADEMA kama chama cha siasa itakuwaje? Hili ni swali ambalo linapaswa liwafikirishe wanasiasa, liwafikirishe viongozi wa CHADEMA, liwafikirishe washauri wa CHADEMA, liwafikirishe wahisani wa CHADEMA na yeyote ambaye anaona kuna umuhimu wa kufanya mabadiliko kwanza ili uchaguzi ufanyike, lakini vile vile yeyote ambaye anakubaliana na kauli ya CHADEMA kwamba mabadiliko yakishindikana tuharibu, tuzuie uchaguzi. Je, CHADEMA ikishindwa kuzuia uchaguzi, hatima yake kama chama cha siasa itakaa wapi? Itakuwaje? Swali la nne, katikati ya mjadala huu ambao ukiutazama unalenga kusahihisha makosa ya kihistoria katika mifumo yetu ya uchaguzi, na ukisikiliza kauli za viongozi wa CHADEMA unaona kama wamefika mahala wamechoka, wanasema sasa hebu tutafute utaratibu mwingine wa kushiriki na kushinda uchaguzi. Lakini hoja si kushinda tu, hoja ni kwamba uchaguzi uwe huru, uwe wa haki, wa kuaminika. Ila sasa hoja hiyo inazua swali jingine kwamba haya yote yakishindikana na hatimaye uchaguzi ukaendelea, CHADEMA ikashindwa kuuzuia, msimamo huu ambao unaletwa sasa si uchochoro wa kuruhusu Chama cha Mapinduzi kipite kirahisi, kishinde kirahisi bila ushindani wa maana? Maana CHADEMA kisiposhiriki, wengine wakashiriki, CCM kitashinda kirahisi vile vile, na inawezekana katika kushinda kirahisi wakalegeza hata mazingira magumu wanayotumia kwenye uchaguzi miaka yote, ikatengenezwa sura ya kuonekana uchaguzi ulikuwa huru, ulikuwa wa haki, watu hawakutekwa, watu hawakupigwa, kwa sababu wanajua wanashindana na vyama dhaifu, wakavishinda, lakini vikabaki. Wewe ambaye hukushiriki, kwa hiyo hukushindwa, lakini vile vile kwa mujibu wa sheria ukakosa uhalali wa kuhoji uchaguzi ambao hukushiriki, lakini vile vile kwa kuwa umeshindwa kuuzuia, ukajikuta umeshuka kutoka hadhi yako ya kuwa chama cha siasa ukawa asasi ya kiraia ya kawaida isiyotafuta madaraka, lakini vile vile ukawarahisishia wabaya wako kutumia maneno yako na mbinu yako kukumaliza kisiasa. Haya ni maswali nayaleta kwako ya tafakari. Mimi bado nafikiri CHADEMA kinapaswa kukaa upya, kufikiri upya, kutafakari upya, Kujipanga upya kwamba pamoja na ugumu ulio mbele yetu, watu hawa hawatakaa hata siku moja wakuonee huruma kwa sababu wewe umesema sishiriki. CHADEMA kitafute mikakati imara, mikakati mipya ya kushinda uchaguzi bila kusubiri huruma ya watawala.